Wasaidizi wake wote.
Habari. Leo nimekuja hapa kwenye kituo cha kulelea watoto cha Buroma. Tuna watoto yatima, tuna watoto ambao walelewi na familia zao, wanalelewa kwenye kituo hiki, na tumekuwa na kawaida tunapopata nafasi kuja kuwasalimia na kuwaletea msaada. Safari hii nimekuja hapa nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa wengine ni mama yao na wengine ni bibi yao. Amenituma niweze kuwaletea zawadi kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri, lakini na sikukuu ya Pasaka pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu hawezi kuwa sehemu zote yeye mwenyewe, lakini amenituma kama ambavyo waheshimiwa wakuu wa mikoa wenzangu mikoa yote Tanzania bara nao watakuwa na kwenda kwenye vituo vingine kumwakilisha, na sisi kwenye mkoa wetu wa Pwani tunakwenda kwenye vituo vitatu ambavyo tumeweza kuvichagua kwa sababu tunaenda kila wakati tunabadilisha vituo tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais anawatakia sikukuu njema, anawatakia sikukuu njema ya Idi, anawatakia sikukuu njema ya Pasaka. Kwa jambo kubwa, kwa sababu yeye anawakumbuka kila siku, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana majukumu ya kuongoza nchi nzima. Hata tunavyozungumza yuko katika shughuli nyingine ya kitaifa. Basi ni wajibu wetu sisi kama watoto, kwa mtu ambaye anatupenda sana, anatujali sana, basi na sisi tumuombee ili Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu, Mwenyezi Mungu aweze kumpa subira, amzidishie hekima na ampe nafasi ya kuendelea kutuongoza ili na sisi tuendelee kunufaika na haya ambayo tunayoyapata. Kwa safari hii Mheshimiwa Rais amewaletea kwanza mchele kilo 450, amewaletea maharage kilo 150, amewaletea mbuzi mkubwa sana, mnamuona pale mzuri kabisa. Na huyu mbuzi niwaambie ndio sokoni wenye bei nzuri, bei kubwa, wazuri. Kwa hiyo hatukutaka Mheshimiwa Rais hawezi kuleta kitu cha ovyo, amewachagulia mbuzi bora kabisa na nyie mle mfurahi. Amewaletea sukari kilo 50, amewaletea soda na juisi, kwa sababu anajua mtapika hiki chakula kwenye sikukuu. Ameletea viungo, ameleta taulo za kike na Pampers, ameleta sabuni za kufulia, dawa za meno na miswaki, pamoja na mafuta ya kujipaka. Mheshimiwa Rais anawapenda, anataka watoto wake mle vizuri, muwe na afya njema, mfurahi, muoge, mafuta yapo, miswaki ipo. Kwa kitu kikubwa mjue kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana. Sisi mimi amenituma tu nije niwakilishe kwa niaba yake. Sasa mimi nitawaomba baadaye mumuombee dua, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Lakini sasa mnasema nikamwambie nini nyie baada ya kuwa mmepokea zawadi hii? Mnanituma nikamweleze nini Mheshimiwa Rais aliyowaletea zawadi? Nani atasema?
Zangu wote tunasema asante mama, Mungu azidi kumbariki, amzidishie, ampe hekima na maarifa kuweza kuongoza nchi ya Tanzania na pia viongozi wote ikiwepo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote pia Mungu awasaidie, awape hekima, maarifa kuweza kuongoza nchi ya Tanzania. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Karibuni tena.
Asante. Mheshimiwa Rais ameleta zawadi, lakini tunafahamu kuna walezi ambao mnakaa na watoto hawa. Na sisi tunawapongeza sana. Kazi ya kulea ni ngumu, sababu hata sisi tuna watoto nyumbani, tunaona wachache tunapata changamoto, tunajua nyinyi mnawalea watoto wa vizuri na waonekana ni watoto wenye faraja, watoto ambao wana furaha. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa hii mnaofanya, ni kazi ya ibada. Kulea watoto hawa mnachokifanya ni ibada hii. Nitoe wito tu kwa wanajamii wenzangu, Watanzania wenzangu, Wote, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa uwezo wake, kama ambavyo ushindwi kumlisha mwanao nyumbani. Hakuna mtu anasema mimi sina kitu kabisa, hata mwanangu hawezi kupata chochote. Basi kidogo unachofanya mwanao si tu yule ambao uko naye nyumbani, hata hawa ambao wanalelewa hapa, ambao wazazi wao wengine wametangulia mbele ya haki, au wazazi wao wengine hawafahamiki. Msaidie kuwalea, chochote unachoweza kupata basi tuje tuwasaidie ili na wenyewe wapate faraja, pamoja na kwamba hawako na wazazi wao, lakini waliowazaa, lakini wana wazazi wengine wanaowatunza vizuri. Hili ni swala jema. Mheshimiwa Rais anatuonyesha mfano, anafanya kwa nchi nzima na kila wakati anafanya haya mambo. Kuona sisi lazima tumsaidie kama jamii kuhakikisha watoto hawa wanapata faraja, watoto hawa wanaelewa vizuri, na sikukuu na wao wanafurahi kama ambavyo watoto wengine wenzao katika familia zenye wazazi wanaowalea wanapata faraja na furaha. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mimi napenda kumshukuru sana Mama Samia, Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu wa mbinguni ambariki, amwinue, ampe hekima, ampe baraka zote za rohoni na za mwilini, kwa kuweza kukumbuka wananchi wake, kwa sababu mtu anayekumbuka jamii hii amemchokoza Mungu mwenyewe. Mama Samia oye! Samia oye! Samia amefanya kitu kikubwa sana tena sana. Mungu ampe tunda la Roho ambalo lina vipawa vyote. Idi hii akaione idi ya kupitiliza. Tunamtaka mama atulee, atutunze, atuinue, atuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga wake. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa upendo huo. Hatupendi kumkosa mama yetu. Mungu amlinde na kuzidi. Nikifika kwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki, Mungu akulinde, kwa sababu watoto wako hao unawathamini, unawapenda. Ndio maana hata ulipoona mama amesema ukasema ngoja nikaone watoto wangu. Mungu akuinue, akupe tunda la Roho, akupe hekima, akupe ulinzi. Chochote utakachokifanya kikapate kibali mbele za Mungu. Yoyote atakayekuja kinyume na wewe, Mungu, vita vile visiwe vyako, viwe vyake. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga, na kila litakalokuja kwako liwe juu ya wao. Anasema watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. Kwa hiyo Mungu akutetee kwa kiwango cha kutisha. Tunakupenda na tunapenda viongozi wetu wote wa nchi hii na wasaidizi wake wote. Mungu awalinde, Mungu awatunze, awape upendo, awape imani, awape hekima, awape maarifa, na tunda la Roho likajae katika nyumba zenu. Nyumba zenu zikabarikiwe, kazi zenu zikainuliwe, mifuko isipungue. Mungu awabariki sana, sina hata cha kusema. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana tena sana. Amina.
Sawa. Idi Mubarak. Watoto wetu, leo siku ya Idi, bibi yenu na wengine mama yenu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma mimi niwaletee zawadi hii kwa ajili ya sikukuu ya Idi na sikukuu ya Pasaka. Bibi yenu au mama yenu anawapenda sana, anafanya haya ambao mnaona amewaletea nyie. Kwenye mkoa wetu wa Pwani kuna vituo vingine viwili, jumla vitatu, mtapata zawadi kama hii, lakini anafanya kwa nchi nzima, kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kuwa kila sehemu yeye mwenyewe. Kwa ametutuma sisi wawakilishi wake, ametutuma sisi wasaidizi wake tumwakilishe kwa kuwaletea zawadi hii ambayo anawaletea, sababu anafahamu kwamba na nyie mnapenda muwe na sikukuu nzuri, muweze kufurahia sikukuu, muwe na afya njema kama watoto wengine wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, lakini hawasahau nyie, amewakumbuka. Kwa mimi nawakilisha hivi kwa niaba yake, amevitoa ni yeye mwenyewe. Sasa mimi niwaombe tu kwanza, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi na anatukumbuka kama hivyo, angeweza asitukumbuke, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia kwa sababu yeye ni mcha Mungu na ana mapenzi makubwa na upendo kwa watoto kwenu nyie. Basi Mwenyezi Mungu amjalie, mumuombee, ampe afya njema, amuondolee shari na azidi kumfungulia baraka zaidi na zaidi, aendelee kutuongoza. Kwa Mheshimiwa Rais ameleta hapa kwenu leo, ambapo nawakabidhi hapa kwa niaba yake. Kwanza kuna mchele kilo 450. Tena tumechukua ule mchele bora kabisa wenye bei ya juu. Amesema nataka wanangu wale chakula ambacho ningeweza kula mimi mwenyewe. Kwa hiyo tumewaletea kilo 450 za mchele, kilo 150 za maharage, tumewaletea mbuzi, mnaona mbuzi mkubwa mzuri mmoja. Ameleta kilo 50 za sukari, soda na juisi zitakuja, zimechelewa kidogo lakini mtazipokea muda si mrefu. Na kwa sababu anataka chakula, mle chakula kizuri, amewaletea na viungo, kuna taulo za kike na Pampers, kuna sabuni za kufulia, dawa za meno na miswaki na mafuta ya kujipaka, mpendeze. Kwa hiyo hizi zawadi zote zimetoka kwa Mheshimiwa Rais, mimi naziwakilisha kwa niaba yake tu. Sasa huo ni upendo mkubwa sana kwenu watoto, na naamini wakati mwingine kadri Mungu atakapomjalia mtaendelea kunufaika na zawadi hizi katika vipindi hivi vya sikukuu. Sasa watoto, bibi yenu, mama yenu kwa wengine amewaletea zawadi hizi. Mnanituma nikamwambie nini? Mmoja aje
Al-Fatiha.
nikamwambia nini Mheshimiwa Rais baada ya kuletea zawadi? Nimwambie watoto mnasemaje? Amewaletea zawadi, nikamwambie nini?
Tunashukuru sana kwa sisi tunatoa shukrani ya dhati.
Mnatuma, hebu rudia tena, sijakusikia, sema kwa sauti.
Tunatoa shukrani za dhati kwa mama yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti kidogo.
Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Allah ambariki, ampe hekima, ampe maarifa kama jinsi anavyotuongoza kwa upendo na amani. Mwenyezi Mungu ampitishe tena kwa uwezo wake. Niseme tunashukuru sana sana sana. Allah azidi kumlinda. Pia tukimshukuru na mkuu wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu pia amlinde, amfanyie wepesi. Tunashukuru sana.
Shukrani. Baki salama.
Inshallah.
Unaitwa nani?
Naitwa Surea Mohamed na kituo kinaitwa Fadhila Orphanage Center.